Ufahamu ni kama mwanga, elimu ni kama dira. Hujambo mtazamaji wetu wa runinga Fix, karibu katika habari za Mwanga Mashinani ukiongozwa nami Jen Dama. Huku elimu ikipewa kipaumbele katika eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib Badi atembelea shule ya wasichana ya Jomvu ikiwa ni siku maalum ya mkutano wa mwaka shuleni humo. Hata hivyo, wazazi na washikadau mbalimbali wahudhuria mkutano huo. Mejumaa Ali na taarifa zaidi.
Huku elimu ikipewa kipaumbele katika eneo bunge la Jomvu, gatuzi la Mombasa, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib Badi atembelea shule ya wasichana ya Jomvu ikiwa siku maalum ya mkutano mkuu wa mwaka shuleni humo. Hata hivyo, wazazi na washikadau mbalimbali wahudhuria mkutano huo. Akizungumza na wanahabari, Badi Twalib atoa takwimu ya idadi ya wanafunzi ambao wamenufaika na hazina ya CDF katika mpango wa basari inayosimamia takriban wanafunzi wote shuleni humo. Aidha, mbunge huyo amenukuu miradi ambayo tayari imekamilika kupitia hazina ya CDF ili kuwapa wanafunzi mazingira mazuri ya masomo.
Last year tulisaidia watoto 100 in terms of bursary ambao tuliwapatia 500,000. Leo tumesaidia watoto 606 ambao tumeweza kuwapatia 3 million and 30, ambayo tufikiria by next year tuongeze kuwapatia almost 3.5. Namshukuru Mheshimiwa Governor pia hapa ameongeza 2.7. Kwa hivyo kuna pesa ambayo tumeweza kuipatia shule, na vile vile leo ilikuwa siku rasmi ya kuweza kuzindua basi ambayo niliweza kuinunulia shule hii. Vile vile leo tumefungua darasa mbili, tumefungua vile vile terrace na bridge ambayo tumejenga katika shule hii. Pia vile vile yale ambayo tumeweza kufanya katika shule hii ni Matron's House tumejenga, kwa sababu kitambo ilikuwa matron wakikaa na wasichana hapa hana mahali pa kulala, lakini tumeweza kuwatengenezea, tumewekea street lights ambazo ni kusaidia katika shule hii. Kwa hivyo kando na mambo yote, lakini leo ulikuwa tumekuja hapa kuja kuzindua rasmi miradi ambayo tumefanya hapa na vile vile kuongelesha watoto wetu.
Katika usemi wake amempongeza mwalimu mkuu wa shule hiyo akisema kwamba kuna uboreshaji kwenye matokeo ya hivi karibuni yakilinganishwa na hapo awali. Amewaambia wanafunzi kujiepusha na mimba za mapema na utovu wa nidhamu, huku akitoa ahadi mbalimbali zitakazotekelezwa shuleni hapo.
Nataka kumshukuru mwalimu mkuu kwa sababu ukiangalia mwaka jana na mwaka huu shule imefanya vizuri, si kama vile nyuma ilivyokuwako. Hatujafikia huko, lakini ile tamaa nzuri yaonekana kwa sababu nidhamu yao si kama vile nyuma ilivyoweza kuwa. Nahimiza watoto wasichana wangu wajiepushe juu ya mambo ya mimba za mapema, wajiepushe vile vile na mambo ya utovu wa nidhamu, na vile vile nimeahidi kuwatengenezea kitchen, nimeahidi kuwatengenezea twin lab, nimeahidi kushikana na stakeholders kuona kuwa tutasecure hii shule, kuwekea ukuta na vile vile kuongeza additional classrooms na administration block ambao tutaweza kuitengenezea hii shule. Mimi kama kiongozi hivi sasa nimekuja na mfumo mpya. Hatuwezi kuongoza through a confrontational way of leadership, lakini tutaongoza through a consultative way of leadership. Tukae na walimu tuulize hapa kuna shida gani, ili tuweze kusaidiana, tuangalie tutafanya vipi. Tuweke urafiki na wanafunzi wetu, ndio wataweza ku open up kusema wao tuna shida hii, tuna shida hii, tuna shida ile.
Akimalizia, amewashukuru wazazi kwa kukumbatia elimu na maendeleo katika eneo bunge hilo, huku akiitaka serikali kuajiri walimu wanaolipwa na wazazi ili kupunguza mzigo huo. Hata hivyo, amepigia upato suala la upanzi wa miti ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, akiahidi kushirikisha shirika la KPA katika utunzi wa mazingira.
Nataka kabla sijamalizia kuwashukuru wazazi wangu, pia wazazi wetu wa Jomvu kwa hivi sasa katika mwelekeo ambao wanaufuata wa mambo ya elimu na mambo ya maendeleo ni tofauti na nyuma. Tukiangalia hapa mambo mengi sana wazazi wanajitolea wao wenyewe. Leo kuna walimu wanaolipwa na wazazi karibu 10. Wazazi wale ambao ni karibu 10 wanaoweza kulipwa, pesa zinatoka kwa wazazi. Na ndipo maana nikasema kuwa ni muhimu serikali iweze kuwaandika Hawa walimu ambao wanalipwa na BOM kwa sababu wana TSC numbers, lakini tukiangalia leo wanakuwa dumped. Na nataka kusema kitu kimoja, lazima serikali ifanye hizi vitu equally, kuona kuwa leo walimu wamsikia rais wasema safari hii tutaandika walimu wapya elfu kadhaa, lakini elfu kadhaa haifikii huku chini kwetu. Hiyo elfu kadhaa sijui yamalizikia wapi hiyo elfu kadhaa. Tunataka hiyo elfu kadhaa safari hii pia walimu wetu wawe nini, absorbed, waone kuwa wameondolea wazazi hawa burden kubwa iliyoko pale. Kupanda mti, nataka niseme kuwa naishukuru serikali katika exercise ambayo rais ameweza kuilaunch mara mbili katika kaunti mzima ya Mombasa. Constituency yangu ya Jomvu ndio imekuwa earmarked kufanya hiyo exercise katika sehemu yetu. As a member of parliament nimeenda extra mile kuona kuwa nimeengage KPA ambao hivi sasa wako kwenye process ya kuweka budget through corporate social responsibility, kuwa wataweza kutusaidia kwenye mambo ya mazingira kama haya ili kuona watatusaidia kinamna gani, na hiyo itaweza kupeana kazi kwa vijana wetu, kwa sababu wamesema tuwapatie site ili kuona kuwa wataweza kupanda katika hayo mambo.
Kwa upande wake, Bi Janet Kilingi, mwalimu mkuu wa shule hiyo, amshukuru mbunge huyo akikariri kuwa amemfanyia mengi. Aidha, hakuficha furaha yake kwa ujio wa basi la shule na mengineyo.
Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa mheshimiwa kwa kuwa amefanyia Jomvu mambo mengi. Even the pavements we walk on, yeye ndio alijenga, akajengea watoto bridge na terrace na kutoka from the tuition area to the hostel, which was very difficult to do before. We've benefited from a story building that he has made and a sister story building where he has made two classes that were commissioned today. And we are super excited because Jomvu Girls got a bus.
Yes.
And he's promising more and more and more. We are getting a twin lab, we are getting a kitchen. These are girls, they need a good kitchen. And all what we can do is just to pray for Mheshimiwa.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Jomvu, jina langu Mejuma Ali.
Nimefika katika kikomo cha habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi unaweza tupata katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram The Fix Media TV, YouTube @fix_TV. Vile vile unaweza wasiliana nasi kupitia nambari 0719661991. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jane Dama.
Fix TV, we can fix it.